YouTube, isome, iangalie, isikilize, lakini baadaye achana nayo. Hatujawahi kuambiwa haya kwenye YouTube. Msiba mwingine unaikuwa jeneza, wewe unatetemeka, msiba gani? Ukifika mle ukisikiliza, yani ni kitu ambacho hakipo kabisa. Sasa katika hili, sisi hapa wote ni viongozi, na sifa ya kiongozi ni kuwa muwazi na mkweli, kwa hasa kwa chama chako. Sisi tuwe tayari viongozi pale inapobidi kwa kutetea chama, kama mlivyoona wabunge bungeni, sisi tulikaa kwenye caucus na tukasema kesho huko tunakwenda, tutakapokwenda huko atakayejaliwa kusema hapa ni bandari, uwekezaji wa bandari. Hii ni hoja ya Chama cha Mapinduzi, anayekataa tumtose, na sisi tuipokee. Wanayosema maneno ni ya uongo. Tunaambiwa Mheshimiwa Rais kasaini mkataba. Toka lini Mheshimiwa Rais akasaini mkataba? Wote ni tunaendaga kwenye ndege, jukwaa linatengenezwa kama hivi, kinawekwa pale kiti na meza, wanaosaini pale hatuwaoni, hatuwaonani wale watendaji waliosaini pale. Haya, leo yeye atasaini kwa lipi? Lakini kwenye swala zima la uwekezaji na wala mikataba, Mheshimiwa Dkt. Samia hajaanza yeye. Nataka niwaambie mpaka hapa tunapofikia, mikataba mingi tu imeingiwa, ikiwemo ule wa ujenzi wa Standard Gauge na mikataba mingine eh? Lakini hakusikia kwenye mitandao wala haijasema sema. Haya yote yanatokana na ajenda yetu ya 2025. Niwaambie kina mama wenzangu, tusirudi nyuma, tusirudi nyuma. Ajenda yetu ya 2025 tunakwenda na Mama Samia Suluhu Hassan. Wanataka kutudhoofisha na sisi tusikubali kudhoofishwa. Maendeleo tunayoyapata ni makubwa, miradi mingi mmeiona, tumeona Tazara sijui pale VETA, madaraja yanaendelea, mabarabara yanaendelea, makandarasi wako site, miradi ya maji Segerea, maji ilikuwa mtihani. Maji Segerea ni mtihani pale ambapo tunakuwa wakati wa kiangazi, lakini leo hii mama yetu amefanya jambo kubwa kulingana na ushauri wetu, anakwenda kujenga bwawa la Kidunda. Bwawa lile linakwenda kuhifadhi maji. Unapofika wakati wa kiangazi, maji yatatoka Kidunda yatakuja Ruvu, tutaendelea kupewa watu wa Segerea na maeneo mengine. Sio swala dogo ujenzi wa bwawa jamani, si swala dogo, unagharimu mabilioni ya fedha, lakini hilo yeye kwa lengo moja tu kumtoa mama ndoo kichwani. Jamani, mambo yanayofanyika ni makubwa. Sasa bandari hii ya Dar es Salaam huwa serikali inatoa karibu trilioni 1 kila mwaka kufanya maboresho ya bandari. Wanachokizalisha wanakula wenyewe, wanafanyia shughuli za pale, yaani faida ya wazi haionekani. Lakini leo tukiweka mwekezaji bandari, na sisi watu wa Dar es Salaam ndio wanufaika namba moja. Mwekezaji yule atafanya maboresho ya bandari kwa fedha yake, ataweka mitambo ya bandari kwa fedha yake. Sisi tunajipatia hela yetu, pasenti yetu tutakayoelewana naye mdau wetu kiulaini, zinakuja kujenga barabara jimbo la Segerea, Ilala, Ukonga na Dar es Salaam yote kwa ujumla. Sasa tukija kwenye mfano rahisi, leo mimi mwalimu, kila mmoja akipata nyumba eneo zuri anajenga frame. Utajenga frame nne zote utafanyia biashara, Tunasema na hii hapa naikodisha zile tano tano tano, na maana mimi kwa mwezi nashika milioni 2. Kiulaini huku nalala usingizi. Unakataaje uwekezaji? Uwekezaji ni sera ya kitaifa.